Naitwa Dogo Bilomo. Mi biashara yangu mi niko sana nafanya kazi saluni. Changamoto ambayo nakutana nayo ni umeme kukatika katika kiholela, halafu na wateja kwa wanasumbua sumbua, usumbufu wa wateja. Kwa kweli kuna wateja wengine wanakuja, unakuta mtu amekuja amelewa, anakusumbua, mara anakupigisha kelele, si mara umeninyoa vibaya, mara umefanya nini, lakini wengi wao mimi nawapenda wote.
Mimi kwa upande wangu changamoto ambayo nakutana nayo ni pale unapokutana na wateja wengi, umeme ghafla unakata, ndo unakuta huna kazi ya kufanya, maisha yanakuwa yanaenda ndivyo sivyo. Changamoto nyingine ni pale tu nakuta mashine zenyewe ndo hizi hapa zinakuwa zinapenda kuharibika haribika, ndo hiyo changamoto yangu.
Kwa jina naitwa Edmond Daniel.
We kero yako ni nini? Kwa sababu wewe ni mteja ambaye umekuja hapa, kero yako ni nini, labda hata kwenye saluni nyingine au hata kwenye hii saluni?
Kero yangu ya kwanza ni pale ambapo unaifata huduma, unakaa muda kidogo umeme unakata na inakubidi usubirie umeme urudi. Pia kero ya pili, hii saluni hata saluni nyingine wanaingia walevi ambapo wanakuwa na ile disturbance, wanakuwa wanasumbua sumbua.
Unawashauri nini sasa wamiliki wa saluni kwa swala hili la kuingia kwa walevi katika saluni zao?
Kwanza wanaweza wakawekea vikwazo kwamba hauruhusiwi kuingia humu kama aidha wewe ni mlevi au umetumia hata kitu kingine ambacho kinaweza kikadisturb wateja wake.